Katika zile daraja, kama mwanamke akidhihirisha kukosa utiifu kwa mumewe, kuna yale madaraja, mfano muhame, au sio? Qur'an imetaka hivi. Lakini wanawake wa kileo ukimuhama utapata tabu wewe. Usema muhame, wanawake wa kileo wana tabu. Unaweza ukamuhama wiki, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, alafu mzee wajipeleka. Akuuliza umechemka eh? Hao wa kileo wana tabu. Wakati hili ni jambo mpaka Allah analiamrisha, ni jambo lina maumivu kwao. Lakini wanawake wa kileo wale walivyo, vile walivyo kwamba hawajali, unaweza ukampa adabu hii akakukomesha wewe. Ndio utajua leo si tuko wapi. Wewe jaribu uone. Sina maana, afwan. Nikisema sina maana kwamba wewe ukajaribu haya kwa makusudi, lakini hawa kwa sababu sisi tuna kesi nyingi pia tuzijua. Jamaa kahama mkewe wiki ya pili, ya tatu, ya nne, mwezi na nusu, mwanamke adunda tu wala ajali. Jamaa akajipeleka, akaulizwa umechemka eh? Bwana umechemka kwenye kuhama. Wanawake wakilewa, nani kama hama mwenzie sasa? Na wako hivyo, ukimfanyia mchezo wa kuhama wewe, wanawake wakilewa, mwanamke wakilewa, wanawake wakilewa, ila wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaongoza katika jambo la toa. Wanawake wa kileo ukimfanyia mchezo anakuhama wewe. Wewe ndio utamtafuta mke. Yaani mke ni wako, utamtafuta wewe, anakuhama yeye.